Sana waimbaji, barikiwe sana. Mungu awatende mema kwa ajili ya kazi nzuri ambayo mnafanya. Mlete mchungaji aendelee na ibada kutoka hapo. Amen.
Psalms chapter 124, chapter 124, the book of Psalms. Atakuwa na maisha mengine. Mwandishi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharakisha, mto ungelipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikao. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika Bwana, u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwandishi wa Zaburi ni Daudi na anaimba kama wimbo, lakini leo nataka kuleta kama neno la Mungu. Maandiko anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Kimana JCC naisema kama sio Bwana, maadui namba 1 nasema maadui walipoinuka, kwa sababu kuna wakati kwa kila mtu aliyeokoka maadui huinuka, wabaya huinuka, waovu huinuka, wasiotaka uendelee huinuka, wasiotaka uwe na amani kwa maisha yako huinuka. Lakini maandiko yanasema Bwana alikuwa upande wa Daudi, na kwa maadui hawangeweza hata wakiinuka. Na nataka nikwambie mtu wa Bwana, Kimana kuna maadui wa kila namna, kuna wabaya wa kila namna, kuna vita vya kila namna, lakini kwa sababu Bwana yuko na sisi, hata wakiinuka bado tutaendelea, bado tutasonga mbele, bado tutafanikiwa, bado tutafanya mapenzi ya Bwana, bado tutaongezeka, bado tutapanuka, bado tutaitwa heri, bado tutasogea. Hatutakaa mahali pamoja kwa sababu maadui wameinuka. Hata wakiinuka tutasonga kwa jina la Yesu. Tutamwona Bwana katikati ya maadui, tutaona wema wa Mungu, tutaona mvua ya wokovu, tutaona mvua ya ushindi katikati ya wabaya na walioinuka, sio waliokaa, waliotangaza vita, wanasema hatutavuka. Nasema Mungu aliye hai atatuvusha ng'ambo ya pili, atahakikisha tumevuka, atahakikisha tumeenda ng'ambo. Patia Yesu shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Shetani hayuko duniani kuona tunaendelea, hayuko duniani kuona tunaishi na amani, hayuko duniani kuona tunaishi kwa kupendana. Hata watu ambao Daudi anasema waliokula mkate wangu wameniinulia kisogo, ya kwamba adui anachochea mpaka maadui wa Daudi. Anasema walipokuwa kwa shida nalifunga, nikawaombea, nikawaitia jina la Bwana wakumbuke, nikamsihi Mungu awahurumie, nikamsihi Mungu awaokoe. Lakini shida yangu iliponipata, Wanapoanza kukuinukia, waanze kuongea vibaya, waanze kusema vile uliwasaidia na vile wasivyo na shukrani. Achana shukrani zao. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu halali, Mungu hasinzii. Isaka alinyang'anywa kisima, hakushughulika kwenda kwa chifu kwa sababu ya kisima kilichochukuliwa. Alichimba kingine na kikawa na maji kuliko kilichochukuliwa. Nisemeni watu wa Bwana, hata wakiinua mishogo juu yako, achana na wao, chimba kingine. Kuna Mungu aliye hai, kuna baba yako, kuna Jehova. Sema you are. Kuna mtetezi wako, kuna asiyelala, kuna asiyesinzia. Wakati watu wameshinzia, wakati wamelala, kuna Mungu huja na kutenda mema. Wakiamuka wanakuta fimbo yako imeota maua, kwa sababu anaitwa Mungu wa baraka. Nasema maadui wakiinuka, Israeli waseme, maadui wanainuka ili tuwe na ushuhuda, tuwe na kitu ya kuambia watu, tuwe na kitu ya kushuhudia watu. Usifadhaike na kuona watu wamekukusanyikia, wamekusanyika ili uwe na ushuhuda, ili uelewe Mungu ndiye Bwana wa vita vyako. Hawezi ukaliwa, hawawezi wakasogeza mguu wako. Maandiko yanasema ya kulindaye halali wala hasinzii, mguu wako utasogezwa. They have no power, hawana nguvu ya kusogeza chochote. Utaendelea, utaongezeka. Maadui wengine wanakuja kwa ndoto na ni maadui. Siku moja nimelala majira ya asubuhi, tumetoka morning glory, nimeona nyoka kubwa ina rangi kama itanzi imekuja mbio. Na nikasikia sauti ya mtu ananiambia inakuja kukumeza, inakuja kukumeza, a very big giant snake. Na ilipokuja ikafika kwangu, ikapungua ikawa nyembamba, ikaanza kujisokotea kwa kidole. Sasa ikajisokota, kichwa ikabaki imesimama, inataka kunigonga. Nikawa napiga kelele, huyo mtu aliniambia inataka kunimeza, ashike hicho kichwa ili isinigonge. Lakini wakati napiga kelele bila kuona mtu wa kunisaidia, nikaona kitu kimegonga hiyo nyoka kichwa, mara imepasuka. Nasemaje watu wa Bwana, hata watu wasiposimama na wewe, kuna Mungu atasimama na wewe, kuna mtetezi atakutetea, kuna Mungu atakupigania, kuna Mungu atakuokoa. Adui amepanga anakumaliza, lakini aibike, kwa maana mtetezi wako yu hai. Aibike kwa sababu msaada wa Bwana bado upo. Aibike kwa sababu atafaulu. Aibike kwa sababu kile Mungu alipanga na maisha yako hicho kitasimama. Aibike kwa sababu ila zake na ujanja wake hautafaulu. Kimana tutaongezeka, Kimana tutabarikiwa. Roho wa Bwana atakutia mafuta, utatumika visivyo kawaida. Shetani amechelewa, Yesu yupo. Mpatie shangwe na vigelegele katika jina la Yesu.
Sema, the Lord has established us in this land and we are going to flourish in it. Tutaenda kustawi, tutaenda kunawiri, tutaenda kuongezeka, tutabarikiwa na baraka. Hata wakasirike utainuka, hata wafuge paka utainuka, hata waende Mombasa utainuka. Sio kama mtu wa Hakuna mtu ambaye kuna kitu kizuri kinainuka ndani yake hana adui. Na kama unajidanganya una adui, nataka kuamsha masikio yako. Hata uuze ile njugu ya kwacha kwacha kwacha, uonekane umeuza kikapu ya kwanza ukarudia kikapu ya pili, na kuambia adui anaamka. Kila mtu hapa kuna mtu amtakii wema, lakini kila mtu hapa kuna Mungu anamtakia wema. Kuna Mungu anayemtakia mazuri, kuna Mungu aliye anamtakia mema, anamtakia mazuri. Wengine wanataka kutula nyama, lakini sisi sio ng'ombe wala mbuzi, hatuwezi tukakulika. Sisi ni vijinga vya moto. Maandiko anasema wafanye watumishi wake wawe miali ya moto. Wamejaribu kutumeza kabla hatujaingia kwa mdomo, wakatutapika kwa sababu hatumezeki. Tumebeba moto wa Mungu aliye hai. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Shela. Hatumezeki. Anajaribu kutumeza, anatutema asubuhi, kwa sababu sisi ni moto unaokula. The Bible says our God is a consuming fire. And here we represent God Almighty. We are consuming fire. Kule ambako waliweka mipaka, wakasema Kimana hii hawezi vuka mtu mwingine ila yule ambaye ameendaenda mbali kualiko. Sasa sisi tumeenda mbinguni, tunaenda kuvuka mistari yao, mistari yao ya biashara. Mahali wamesemaga kuna mtu anaweza uza hapa, tunaenda kuuza kwa jina la Yesu. Na nenea biashara yako neema, na inenee iwe ushuhuda wa Kimana, na inenee iwe ushuhuda wa Kimana, na inenee iwe ushuhuda wa Kimana. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Mungu aliye hai afanye biashara na watu wa hapa ziwe ushuhuda, ziwe ushuhuda. Afanye maisha ya watu wa kanisa hili yawe ushuhuda. Sababu hata tukitembea hatuhitaji mtu wa kutuambia sisi ni watu wa JCC. Tujulikane kwa Mungu, tutendea wema wa Mungu, tubarikiwe. Ni maombi yangu mfungue mabiashara ya ajiri watu, badala ya kuhubiri peke yake watu waje na mwajiri watu wakuje. Yaani hapa kuwe na mtu na wafanyakazi wake 15. Yeah! Kwa sababu ile mishikari ilichorwa imevunjwa na Bwana, imevunjwa na Jehova, imevunjwa na Aliye. Tunaingia katika neema isiyo na limitation. Bwana avunje vunje roho za limitation. Bwana atuinue, akatusaidie. Ayubu alikasirikiwa na shetani, tena shetani akawa na hasira mbaya, Akakaa kama kobra, Akaenda kumuwinda Ayubu, akatafuta mbinu za kumharibu. You know, I love what the Bible says. Bwana akiwa upande wetu, hakuna awezaye kuwa kinyume na maisha yetu. Tuwashindi na zaidi ya washindi. Ayubu akatafuta vile ataua ng'ombe, akatafuta vile ataua mbuzi, akatafuta. Kama sio Bwana aliyekuwa upande wa Ayubu, Ayubu angeuawa mbuzi zake mapema na ng'ombe zake mapema. I tell you something, shetani anataka kuharibu biashara yako, haribu ndoa yako, lakini mwambie amechelewa. Tumekuja katika mlima wa Bwana, mlima wa kuzungukwa na ukuta wa moto, mlima wa kufunikwa Na alikuwa na moyo mwelelekevu mpaka Mungu alikuwa na ushuhuda wake kwamba Ayubu mtu mkamilifu, lakini mtu huyu mkamilifu alikuwa na mtu anamuwinda. Kukamilika kwako kumaanishi kustarehe, na ndio maana umestarehe vibaya. Amka tena umtafute Bwana. Ayubu pamoja na mafanikio hakustarehe, asubuhi na mapema alimtafuta Bwana. Ninainua roho ya uzito juu ya anga lako, kwa sababu hivyo ndivyo shetani anataka, ili aondoe ulinzi wa Bwana apate nafasi ya kukupiga, kwa sababu shetani hawezi akakupiga ili hali umezungukwa na Bwana. Na kwa hiyo kuletea tu vitu tudogo tuanze kukutoa katika ulinzi wa Bwana. Nasema kuanzia kesho, Bwana Yesu akutie nguvu, Bwana Yesu akusaidie mapema na mapema, tuje kutafuta aliye hai, tuje kutafuta anayetuzunguka, mpaka shetani anakosa mlango wa kuingia. Yaani anataka kuingia kwa biashara yako, lakini Mungu amekuzunguka. Mungu amekuzunguka pande zote. May the devil fail in all his missions against your life. Akafeli kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na akakuja akatafuta namna. Akatafuta namna. Tafuta namna. Shetani ni mjanja. Anataka kuweka uzito maisha ya watu. Mbona nilikuwa naongea na ndugu mwingine akaniambia, nilikuwa nalaumu barabara ndio inanifanya nisije Morning Glory. Barabara imetengenezwa na bado mna shimo. Shida si barabara. Hata ile ya kwetu imeharibiwa saa hii, ukipita hapo unakaa kama umetoka kufukuliwa. Lakini shida sio barabara. Shida ni shetani ana hila. Anaelewa usalama wako ni Mungu. Anaelewa usalama wa kazi yako ni Mungu. Usalama wa ndoa yako ni Mungu. Usalama wa watoto ni Mungu. Akiondoka Mungu atakupiga pigo moja. Kama alivyosema mwingine akasema, sasa naenda kumpiga pigo moja naye atasimama tena. Mimi nasema tunaenda kusimama kwa neema za Mungu aliye hai. Na unajua Ayubu akatafutwa, apigwe, hasira ikainuka, shetani akakosa njia, akapiga aende kwa ofisi ya Mungu, akaingia ofisini, akaulizwa na Mungu, je, umetoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka. The mission of the devil ni kuzunguka, lakini mission yetu ni kukaa uweponi mwa Bwana. Our mission is to dwell in the presence of God. Asema, je, umemwona Ayubu, mtu mwelelekevu na mkamilifu, anayenicha na anayeliogopa jina lake? Akamwambia, ni vile umemlinda, ni vile umemzunguka, ondoa ulinzi, uone vile atakukataa. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, Mungu akiwa upande wako, hata wakati hauhisi kama yupo, Mungu anakuaga. Hata wakati hauoni kama yupo, Mungu anakuaga. Ndio maana anasema hata ukipita kwenye dhoruba atakugharikisha. Kuna maisha unapita, dhoruba zinainuka, unafikiri Mungu hayupo, lakini Mungu yupo bado. Hata katika hiyo dhoruba Mungu yupo, yupo Jehova, hajaenda mahali, yupo, yupo Ayubu anapitishwa mahali pagumu na shetani. Uko hapo umeokoka, unaelewa kile kitu naongea, unaelewa, unaelewa kile kitu naongea, unaelewa, unaelewa. Dhoruba ziko. Kwa naangalia madam mwingine juzi, mwimbaji wa gospel akisema vile ambavyo aliacha bwana wake huko Amerika. 12 years she has been there. Ameolewa na mtu ambaye yaani mpaka na saa hii nakaa akili yangu nauliza, wanawake kwani wanatakaga nini hii dunia? Ni kana kwamba hata ukiwa mzuri afadhali ukaache kuwa mzuri basi. Sasa anasema miaka hiyo yote huyu mzee hakuwahi acha ajioshe. Yeye ndiye alikuwa anatoka kazini anakuja anamuosha, anamfanyia mpaka nikataka kujua kitu inaitwa manicure na pedicure. Hey. Sema hiyo miaka yote hakuwahi kuvaa viatu. Akitoka nje ya mlango Anavalishwa kiatu. 12 years hajawahi fungua mlango wa gari. Yaani mpaka hivi mpaka leo inanisumbua moyo. Kwani mbona mnataka nini? Hiyo si mtu akusamehe tu hata kama amefanya makosa gani. But now that's where dhoruba zinakuja. Dhoruba. Ukiona ndoa imetulia, kaa vizuri na Bwana. Jipange. Dhoruba inakuja. Asili ya shetani. Kuna mtu akiona unatembea na familia yako mnacheka, inamuuma mpaka mzizi wa mguu, kwa sababu tu baada ya ibada. Na wengine hawako huko barabarani, wamo humo humo. Wakikuona umetoka kwa ibada, umechukua familia yako, mwende lunch, kinamuuma mpaka mshipa wa mguu wa chini. Mpaka wanakuja na msemo wa kusema mtaachana tu. Yaani mtaachana hata mwende lunch mtaachana. Nasemaje wateule? Hizo ni dhoruba za shetani. Lakini Mungu yupo. Hata wakati dhoruba ipo, Mungu yupo. Patia yeye shangwe na vigelegele. Hata wakati kuna dhoruba, Mungu yupo. Shetani anataka uamini Mungu amekuacha, kwa sababu ndivyo alivyomtenda mke wa Ayubu. Akaona Mungu amewaacha. Mungu hakuwa amewaacha, bado Mungu alikuwepo. Ayubu akapita mambo mazito, mambo magumu, dhiki katika maisha, lakini Mungu alikuwepo. Katika taabu yako Mungu yuko. Usiwahi kwenye shida. Yakobo anasema furahini mnapoangukia majaribu mbalimbali, kwa sababu majaribu huleta subira, majaribu huleta perseverance, kustahimili, majaribu huleta endurance, kustahimili. Kwa hivyo hata wakati wa dhoruba, nataka kukuambia Mungu yupo. Ayubu anapitia dhoruba, anapitia shida, anapitia taabu. In the book of Job chapter 2, anapitia dhiki, lakini Mungu yupo. Nasema hivi mchana wa leo, katika taabu yako mama, Mungu yupo. Katika hiyo dhiki unapitia saa hii, Jehova yupo. Katika hiyo mawimbi unapitia, Mungu yupo. Na hawatakuweza, hawatakumaliza. Utapita kama dhahabu safi. Ayubu anasema ninajua ninapita mapito haya, lakini nikiyamalisha itatokea kama dhahabu safi. Ulienda ukiwa na ng'ombe 5, utatokea ukiwa na 15. Ulienda ukiwa na laki kwa akaunti, uko karibu kuwa milionea. Dhoruba itakumalisha, hali haiwezi ikatumalisha. Asema wangetula nyama, lakini Bwana yuko upande wetu. Hawawezi wakatumaliza. Hawawezi wakatumaliza. Hawawezi wakatumaliza. Usisikie kelele za shetani, sikia neno la Bwana. Ayubu baadaye akafaulu kwa utukufu wa Bwana, akainuka, akafanikiwa. Verse 6 inasema, blessed be the Lord who has not given us as prey. Ashukuriwe Mungu, ainuliwe Mungu, atukuzwe Mungu, ahimidiwe Mungu, aabudiwe Mungu, asifiwe Mungu, ambaye hakutupeana, ambaye hakutupeana, ambaye hakutupeana, ambaye hakutupeana. Patia Mungu wetu shangwe na vigelegele. Let us celebrate our God. Let us celebrate our Father. Mungu akikuachilia, yani alama yako Kimana itafutwa kabla ya mwezi wa 8. Atakuzimia hiyo kabiashara. Huwa unakaa unapiga miao kama mtu ako kwenye mfumo wa siku 14. Mungu Akikuachilia, Mungu akikuachilia, na sababu shetani anazo za kutosha za kumwambia Mungu aniachilie. Ako na sababu elfu. Kuna wimbo unasemaga niko na sababu elfu. Shetani ako na sababu elfu za kunishtaki ili Mungu aniachilie. Lakini maandiko anasema ashukuriwe Mungu. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ya kwamba wanataka kutukula, lakini Bwana amekataa na sisi. Bwana ametuficha mabawani mwake. Bwana ametuficha usuruni mwake. Bwana ametuficha kwa neema. Mashaka na hata wakati unapita mahali pa kulia usiku, wakati watu wamelala, wewe umejaa machozi ya kulia, Mungu anakataa na wewe. Mungu anakataa na wewe. Mungu anasema hakuna mashtaka yanaletwa na shetani. Yesu anasema nimeyacancel, nilishamfia huyu, nilishamuokoa, nilishamtia alama, ni wangu milele. Biblia inasema kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu. Israeli wasema, Israeli wasema, Israeli wasema, huduma yetu imetetewa na Mungu kutoka miaka hiyo mpaka saa hii, lakini saa hii Mungu analeta baraka za huduma. Saa hii Mungu analeta mabadiliko ya makusudi yake juu ya huduma hii. Akitaka kutumaliza, alikuwa anasimama pale kanisa ilipofunguliwa, wakati ile chakula iliyobaki kwa crusade, wakati mimi sina kazi wala mke wangu hana kazi, mtu mmoja akaamua hiyo chakula atabeba arudi nayo. Tungemalizika kama sio Mungu. Kama sio Mungu tungemalizikia. Wakati hatukuwa na pesa ya kulipa nyumba ya kuabudia, na ndio mahali tunalala. Maana yake kanisa ikifungwa na mahali tunalala kumefungwa. I remember tulikaa kwa Baba Ngumo miezi 3 hatujalipa rent. Nilifuata rent Taveta, askofu akanipa 200. Kama sio Mungu tungemalizikia hapo. Ndio ungekuwa mwisho wetu, huo ndio ungekuwa mwisho, hatungekuwa. Mwaka huu nilienda kumsalimia mzee na nikamkuta hapo kwa baa yake akinywa pombe na marafiki, nikaingia kumsalimia, nikamwambia mzee, yumkini hajui, lakini Mungu alisimama na yeye tusimalizike. Shetani ana mipango mibaya, Mungu ana mpango mzuri. Tungeingiwa na kulalamika na kuona tumeachwa na watu, tungeisha. Lakini badala yake tulimwinulia Mungu sauti, tukamwinulia Jehova sauti, tukamwinulia Mungu sauti, tukamwinulia Mungu sauti, na muujiza ukafanyika, na tukalipa Baba Ngumo kile ambacho kilikuwa kimebaki nyumbani. Nilienda nikauza nikamalizia, nikaja kuwekeza kwenye huduma ambayo sijui kama ina kesho, kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu. Aibu ile tungekuwa nayo ingekuwa ni aibu ya kuandikwa kwa historia, kama sio Yesu. Nasemaje watu wa Bwana? Mungu yupo, Baba yetu yupo. Apatie Yesu shangwe na vigelegele. Ahimidiwe. Shananana. Inasemaje Biblia? Tunaweza soma mstari wa 6 kama uko na Biblia yako hapo karibu. 1 2 3. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Atiaye shangwe na vigelegele. He deserves our praise. He deserves our praise. He deserves our praise. Bwana amekuwa upande wetu. Bwana ametusaidia. Bwana ametuwezesha. Bwana ametuwezesha. Nakumbuka wakati mmoja Bishop Kamau wa Full Gospel kutoka Voi alitutembelea na akaniangalia kwa huruma sana.
Akaniuliza, kile kilikufanya uje kuanza kanisa hapa ni nini? Kwa nini hukuanza Loitoto? Lakini leo kile kilifanya nianze kanisa hapa. Maana hata Loitoto inaenda kuwa mtoto wa Kimana. So kile kilifanya nianze kinaonekana. Patia Yesu shangwe na vigelegele. We are winning the battle. Tunashinda vita. Tunaendesheka. The power of God has done great things. Imefanya mambo ya ajabu. Imefanya mambo ya pekee. Blessed be the Lord who has not given us as prey. Verse 7. Verse 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika. Nasi tumeokoka. Patia Yesu makofi. Hallelujah. Kimana Church, hallelujah. Kimana Church, hallelujah. Kimana Church, hallelujah. Yeah, Celebration Church, hallelujah. Celebration Church, hallelujah. Celebration Church, hallelujah. Celebration Church. Nataka tusome na tumshangilie Bwana kwa nguvu ya kusikika. Verse 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Yeah, Kimana people, praise the Lord. Ahimidiwe Bwana. Mtego umevunjika, madhabahu zimevunjika, ngome zimevunjika, mitego imevunjika, na tumeokoka, na tumeokoka. Bwana poshalala. May the Lord bless you. Bwana akubariki. Bwana akutende wema. Mungu aliye hai anaingilia kati, anasema Mungu amevunja mitego. Bwana amevunja the snare, ule mtego uliotegewa ukafichwa mahali. Najua mitego haiwekwagi mahali wazi, mitego inafichwa mahali, mitego inafichwa, mitego inafichwa mahali, fichwa mahali, fichwa mahali. Bwana Yesu amevunja hiyo mitego. Na sisi tumeokoka. Na verse 8 nasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kwa sababu msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu aliye hai awaokoe wote na mitego ya shetani, awatetee wote. Tunatangaza mwaka huu tutafika Disemba, tutakusanyika hapa tarehe 1, tutahesabu jeshi la Bwana, tutaangalia, tutasema kama mtumishi wa Mungu, tumehesabu jeshi na hakuna mtu amepotea, maana tuko wote, maana Bwana ametulinda, maana msaada wetu umetuhifadhia uhai. Kuna makanisa kufikia saa hii wamepoteza almost watu 10 hii Kimana, lakini kwa maana msaada wetu unatoka kwa Mungu. Nasema hivi, Bwana wa majeshi awalinde, awaokoe, awatengulie mitego. Mtembee.
I don't know very fast so that at least we can pray. Psalms 91 and verses 4. Psalms 91 and verses 4. The book of Psalms 91 and verses 4. Uone kile mbingu inachokiongelea kwa jinsi inavyotusaidia. And 4 inasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kinga. The Lord we serve. Under his wings shall thou trust, his truth shall be thy shield and buckler. Uaminifu wake utafanyika ngao na kinga, kwamba hautaachilia mshale wowote uweze kuyaharibu maisha yako. Verses 18 of the book of Psalms, 18 of the book of Psalms, the book of Psalms 18, 18 of the book of Psalms, then we go to verses 2. Nasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Mungu akakulinde hivi na kuzidi. Bwana akakutende wema. Bwana akakufiche na jamii yako. Bwana akakutawanyie maadui zako kwa njia saba. Yoyote atakayeinuliwa kinyume na wewe, Bwana avunje pembe yake kwa jina la Yesu. Mungu akafanyike nguvu yako, akafanyike ushindi wako, akafanyike mwamba. Mwamba, unajua mwamba, kuna jiwe na kuna mwamba. Mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu. Kuna mwamba. Maana mwamba ni kitu kimeshikana. Ukienda Taveta utaona miamba inaweza toka mpaka Emali. Sasa naposema mimi ni mwamba wako, maana yake ni nguvu isiyoweza kutetemeshwa. Yesu akawe mwamba, akawe mwamba wa biashara yako. Mwamba, mwamba, jifiche kwenye mwamba imara, ukawe salama. Uko salama kwenye mwamba huu. I want us to check the last verse. It is 84, the book of Psalms. 84 and verses 11. The book of Psalms 84 and verses 11. And verses 11, the book of Psalms. Maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hatawanyima kitu chema hao wampendao kwa ukamilifu. Mungu akakuunganishe na vitu vizuri. Yaani wanasema simba atakosa, lakini mwenye haki hatakosa kitu chochote kizuri. Bwana akabariki kanisa na vitu vizuri, nyumba nzuri zilizochorwa na architecture. No. Sio nyumba unakaa kama umeamka hujanao uso umeenda kujenga nyumba nzuri. Sasa sitakunyima kitu yote kizuri. Mungu aunganishe watu wao hapa na vitu vizuri, nyumba nzuri, baraka ziwe kwenu, malango yenu yajae wema wa Bwana, yajae uzuri wa Bwana. Waliookoka wiki hii, Bwana majeshi awaunganishe na vitu vizuri, awaregeshe ile miaka ililiwa na shetani, miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na parare. Nasema kwa neema za Bwana, hiyo miaka Bwana awaregeshe.
Sasa siku moja kama tuwapatia tushuhudie kidogo. Kwa Macharia. Macharia ni plumber. Plumber tajika. Amefanyia makampuni Nairobi yenye majina. Lakini ananiambia alikuja hapa, alikuwa amekunywa pombe mpaka hata shilingi 20 hangeweza kuweka kwa mfuko. Ndiye alikuwa amekuwa maskini mpaka suruali ilikuwa moja. Siku ile amekosea akaifua usiku, maana haiwezi kufuliwa mchana, lazima ifuliwe usiku, ni kama ilizi. Akiianika ikataka kukauka, maana yake siku inayofuata atakaa kwa nyumba ategee suruali ikauke. Ukiangalia Macharia mpaka kitanda ako nayo. Macharia mpaka amevaa shati ya ofisi. Ukimwangalia ni ushuhuda wa hiyo hali. Macharia kwa sasa ni Morning Glory, na akikosa ujue ni bahati mbaya. Ako hapa akimtafuta Mungu. Na Mungu wa rehema, Macharia akuunganishe na msichana mzuri, akuepushe na kila kima na kila nyani ambayo imetumwa na shetani. Bwana wa mabwana atende mema kwa Macharia. Tufunge harusi hapa, tusherehekee Yesu aliye hai. Tumtukuze Bwana. The Lord can make you to recover what you have lost. Yoyote aliyeokoka wiki hii, you are going to recover whatsoever you have lost. Alikuwa pale kwangu akaniambia, "Sasa pastor, nachagua ile ninavaa. Ziko nazo za kutosha. Ni hii leo, kesho ni hii, kesho ni hii." The Lord can restore your life. The Lord can restore what the devil has stolen in your life. Anasema Mungu aliye hai akatuunganishe na vitu vizuri, akatuunganishe na vitu bora, akatuunganishe na vitu vyema. Mungu yuko upande wetu. JCC Kimana, Mungu yuko upande wetu. Wanataka kutukula hawawezi, wanataka kuturarua hawawezi, wanataka kutuangamiza hawawezi, wanataka kuturudisha nyuma hawawezi. Mungu yuko upande wetu na msaada wetu. Kwa sababu hiyo tunakuja hapa maombi, tunaangalia juu, kwa maana msaada wetu hauko Kimana wala kwa Ruto. Msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na akaziumba nchi, yeye asiyelala wala kusinzia. Is our God, is our shield, is our buckler. The devil can do nothing about it. We are going to flourish the year before it ends. Every woman and man in this ministry will have a testimony that the Lord is good and his mercies endures forever. Give him praise. Give him praise. He is worthy. His mercies endure forever. Just pray. Just pray. Usitishwe na mtu anayesema watu hapa hawajaokoka. Sungura aliporukia matunda akakosa. Siku moja sungura ameona matunda yako juu, akaruka na ameona matunda anapita, akasema, hata nashika nikiruka kwa nini? Na ni mabichi na yajaa. Lakini issue sio matunda mabichi, issue hajafikia. Asikutishe mtu anakwambia hatujaokoka. Huyo ni mtu ameruka akashindwa. Bado tunaendelea, bado tunaendelea, bado tunaendelea, bado tunaendelea.
Ndio maana hatukuandika any application kwenu ya kwamba tunataka kuokoka. Kama uliona barua, tulikuja kwa Yesu, tuachie Yesu, atajua vile atafanyana na sisi. Hiyo watu wanatafutaje kanisa nini? Na nitakuja kuvaa kinyasa nyekundu. He wants to lecture. Anataka kulecture JCC. Ile ni mbaya, ile haifai. Kwa sababu anataka tuanguke kwenye mtego wa meno yao. Nasema hivi, watu wa Bwana, hatukuandikia application mwanadamu, tulikuja kwa Yesu na msaada wetu hautoki kwa wanadamu, hautoki kwa watu, hautoki kwa watu. Msaada wetu. Na angalia wale watu wanatuongeaga vibaya, ni waovu. Na wale wanataka tukate tamaa. Hatuka hapa achoki mtu, akati tamaa mtu mpaka.